Nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Inawezekana kuna wakati fulani mgumu ambao unapitia, na ule wakati umekuwa ni ukuta, umeshindwa kuvuka. Kitabu cha Mhubiri 3 inasema kila jambo na wakati wake na majira kwa kila kusudi. Inawezekana amani haidumu, fedha hazidumu, maisha unayoishi ni maisha ya kuungaunga. Hata njia yangu iwe ndefu, Yesu nipo wokovu. Naona neema inagusa watu hapa. Wewe jiachilie tu, unaweza ukasikia kupiga kelele. Funga macho na mikono yako juu kabisa. Yes. Ndio Bwana, mtakwenda mbele yangu na kuniomba, nami nitaonekana. Maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru. Kwa nini Mungu amenyamaza wakati wewe unateseka? Kwa nini Mungu amenyamaza wakati una maumivu? Kwa nini Mungu amenyamaza wakati biashara haiendi? Kwa nini Mungu amenyamaza wakati watoto wanaharibika? Kwa nini Mungu amenyamaza wakati roho ya ulevi inatawala? Ninaona watoto wa mama mmoja wanaachiliwa. Yes! Kwa nini Yesu amenyamaza wakati madeni yanakuandama? Kwa nini Yesu amenyamaza wakati ndoa inatikisika inakaribia kuvunjika? Kwa nini Yesu amenyamaza wakati biashara zinakufa? Yuko wapi Mungu aliyesema niite nami nitaitika? Yuko wapi Mungu aliyesema niite niletee huku mbele? Wanaotembelewa na nguvu za Roho Mtakatifu niletee hapa mbele. Mungu akasema iwe nuru. Kuna nuru inatembea kwa binti mmoja. Kuna nuru inatembea kwa mama mmoja. Kwa nini Yesu amenyamaza wakati magonjwa yanakuandama? Kwa nini Yesu amenyamaza wakati magonjwa yamekuandama? Yes. Yuko wapi Mungu aliyesema niite nami nitaitika? Yuko wapi huyo Mungu? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi Mungu alienda kuokoa wana wa Israeli? Yuko wapi Mungu aliyesema niite nitaitika nikuonyeshe mambo makubwa? Kwa nini magonjwa yamekuandama? Kwa nini magonjwa yamekuandama? Kwa nini magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha yako? Wakati Isaya 10 inasema itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake. Ndio Bwana, inua mikono yako juu. Ninaona hayo mavazi ya kukataliwa yanaondoka, mavazi ya maskini yanaondoka, mavazi ya kukataliwa yanaondoka, mavazi mabaya yanaondoka. Yule Mungu aliyesema niite nami nitaitika, anaitika hapa. Kwenye shida yako anaitika, kwenye shida yako anaitika, kwenye shida yako anaitika. Wakati maneno haya yanapita, ninaona mama mmoja yule.
Kusema Bwana Yesu, nataka nisikie sauti sema Bwana Yesu, sema naikataa roho ya utumwa, naikataa roho ya umaskini. Hayanza kukataa, unaiondoa kwenye maisha yako. Endelea kuomba mahali ulipo, ile roho ya utumwa, roho ya umaskini sasa hivi inaondoka, sasa hivi inayeyuka, sasa hivi inayeyuka. Nataka nione wamama wanaomba, ile roho ya magonjwa inaondoka, roho ya laana inaondoka, roho ya umaskini inaondoka, ndoto mbaya inaondoka, vile vifungo vya nguvu za giza vinaondoka sasa hivi. Yale majeraha ya uchumi, ulipofungwa kwenye uchumi, leo naachiliwa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, inua mikono yako kuomba, sema nakataa yale maisha ya madeni, nakataa yale maisha ya mikosi, nakataa yale maisha ya kukataliwa. Vile unavyotamka, Mungu anasikia sauti yako na Mungu anaenda kukujibu. Kuna neema inatembea hapa, kuna neema inatembea hapa. Nataka nione watu wanaomba, omba juu ya maisha yako. Yesu anawaambia wale wanawake, msinililie mimi, jililieni nyie na familia zenu. Msiombe kwa ajili yangu, ombeni kwa ajili yenu na familia yenu. Inua mikono yako, endelea kuondoa ile roho ya utumwa iliyokamata maisha yako, roho ya madeni iliyokamata maisha yako, roho ya mikosi, leo inaachia, leo inaachia, leo inaachia, leo inaachia. Endelea kuomba kutumia mikono yako, mwambie Yesu, nimekuja mbele zako, mimi si kitu, mimi si kitu. Endelea kuomba na neema inatembea, neema inatembea hapa, baraka zinatembea. Ile roho ya utumwa, yale mavazi ya utumwa yanaondoka sasa hivi, yale mavazi ya utumwa, utumwa wa ndoto, kila siku unaota unakimbizwa. Utumwa wa ndoto, kila siku unaota unafanyishwa mapenzi. Utumwa wa ndoto, kila siku unaota unadumbukia kwenye kisima. Utumwa wa ndoto, kila siku unaota mang'ombe, unaota ni mwanafunzi, unaota upo kijijini. Yesu anatembea hapa. Maandiko anasema mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kukugusa, wala sikio lake si zito hata lishindwe kukusikia. Endelea kuomba, unatoa. Yesu anakuja kukusaidia, anakuja kukusaidia pale ulipokwama. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekanika, kwa Mungu inawezekanika, kwa Mungu inawezekanika, kwa Mungu inawezekanika. Endelea kuomba na Yesu anakusaidia, na Yesu anakusaidia. Ile neema ya kufanikiwa, roho ya ukame iliyokamata maisha yako, roho ya ukame inaondoka. Itamka ile shida yako, sema Bwana Yesu, nakataa magonjwa, nakataa laana, nakataa mikosi, roho ya kutawaliwa na maguvu ya giza. Omba, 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 omba. Usitegemee mtu kuomba kwa ajili yako. Ipo neema hapa inatembea. Ninayaona magonjwa ya mmoja yanaondoka, ninayaona magonjwa ya kupooza yanaondoka, naona roho ya umaskini inaondoka.